Kuna jambo nataka nikwambie. Ni muda mrefu ambao tumekaa mimi na wewe. Miaka 2 sasa.
Ndio.
Hatujabahatika kupata mtoto.
Halo Salum. Salamu. Salama salama bi khair alhamdulillah. Ah, shekhe wangu uko wapi? Mie. Weye. Ha, Malindi. Sio tobo la pili. Kisonge hapo. Ah, bi khair alhamdulillah. Nilikuwa nataka niende chooni sasa hivi, lakini niende bafuni, lakini ninagairisha baada ya kusikia sauti yako Salum, lakini naona mpaka ishapagawa. Itanibidi sasa nisioge tena hapa, nje nioge huko kwako sasa. Nitakuwa mgeni wako, nataka nje nioge kwako leo. Ah, Salum. Ah, naja sasa, naja. Sasa hivi natoka naja. I love you so much. I love you. Mwah, Salum. Ah. Salum.
Unaongea nani huyo mume wangu?
Eh?
Unaongea nani huyo mume wangu?
Wewe husikii kabisa jina Salum, naongea na mwanamume. Wewe kwanza simu hii kuongea na simu kuniuliza naongea na nani kwani unataka nini?
Wangu mimi si mke wako.
Oh, wewe mke wangu ng'ombe.
Mimi ng'ombe tena mume wangu.
Ehe, habithi kilemba au ng'ombe tu kwangu. Alafu unajua nishangaza kitu kimoja. Nakusikia sana. Hii simu kuingia ni kama labda nikuja kata katikati, lakini nakusikia sana kuna mada za mtoto. Hetu hujashika mimba. Kwani hadi upate watoto wewe? Kuna lazima kupata watoto? Mpumbavu nazi, mpumbavu makuti. Kuna lazima? Ha? Kushika mimba, mimba ukishika wewe, kwani nashika mimi mimba? Ha? Naona shida watoto mwani? Mayai uliona tukiachukua tukaenda tukiapikia chipsi. Hayatoshi mpaka upate mtoto uzae. Kama nina shida watoto singekwenda watoto yatima ngeenda katafuta watoto. Wewe, ewe. Wewe usinitafutie matatizo sababu shida na wewe mie. Mimi sina shida na watoto. Mpumbavu mkubwa wewe. Kwani wewe una shida gani ulikuwa huipati hapa? Huli. Huli? Eh, huogi? Eh. Uogi? Sasa kama waoga, ole uje itokee tena mwana haramu ng'ombe wewe. Uje unitaje mada zote kipumbavu. Utakuja kunibeba mimi mpumbavu nazi wewe. Naomba mtoke hapa, mtoke hapa, mtoke hapa. Hey, mwanamke ni jeuri huyu. Tume kashajiachisha. Kashajiachisha ama huyu dawae huyu nkumpeleka Zanzibar miaka 20 mpumbavu rudi kufanya mambo yangu. Mpumbavu mkubwa.
Dukani. Wenye duka. Yaani ninaita dukani muda wote huu. Dukani. Ndio kuwa na dharau kweli ya. Ah. Wengine tuna shida zetu.
Kijana, subiri kidogo. Ah, mashallah, mashallah. Biwajihi taiha. Eh? Ama maturinyayo kwa mambo mwafanyayo jamani. Kwetu hakuna vitu kama hivi. Kijana, habari na hali hiyo?
Salama, sijui wewe.
Najisikia faraja sana kukutana na mtu kama wewe. Kunitia bashasha hasa, wanitia bashasha. Samahani lakini labda nikuulize kitu kimoja. Samahani lakini.
Bila samahani.
Asante. Wewe watokea wapi?
Nakaa kule bondeni kule kwenye maji kule.
Ah, kwa mkulima.
Ehe, ndio huko huko.
Ah. Ehe, mvyeleo nani? Mama yao nani?
Mama yangu mimi anaitwa Mwajuma.
Mwajuma, he Mwajuma kushafanya vibaya we kumza huyu mtoto Mwajuma. Mwenyezi Mungu kankumba baba. Lakini samahani, lakini usinifikirie vibaya, usinifikirie vibaya. Kunaombwa. Eh? Mashallah biwajhi taiha. Mwaturirinya kwa mambo mwafanyayo. Sasa kijana wangu, labda nikombe kitu kimoja. Samahani lakini kabla sijaanza kuendelea kusema au kuongea, naomba kidogo utoe mfano kama hivyo ulivyopita, ukienda hivi afu ufanye kama kurudi, uende hatua mbili kidogo.
Kwa hiyo shida kutembea tu.
Sawa sawa.
Wewe
Mashallah, mashallah. Kijana wangu samahani lakini.
bila samahani
Samahani. Usinichoke kwa samahani.
siwezi kukuchoka.
Asante sana. Kusha kutumia simu ya touch. Simu
Mimi tachi sijawahi kutumia, naona watu tu wanafanya fanya hivi kwa wenzangu.
touch screen.
Pia sijawahi.
Wewe wafanya kazi gani?
Mimi sometimes napataga vibarua tu hivi vya kupandikiza pandikiza mpunga basi.
Wapata tabu ya nini wakati kiuno nyororo ndugu yangu? Wapata shida nini?
Ndio nashindwa kuelewa.
Kwa nini upate shida kati nipo? Mimi nikiwa natafuta sana tu kama nyinyi. Mimi nitakupa mtaji. Unaona hii nyumba hii? Hapa pote, hapa mimi peke yangu na nyumba 20 hapa.
We.
Mifereji ya maji nayafika 100 mabomba haya. Ehe.
We.
Hii hapa ndo nyumba inobaki. Hii frame hii ili duka hili. Kuna tokea jana kuna tu nafukuza kazi. Kwa hiyo nataka hapa dukani nikuache wewe. Kwa sababu ninakupenda. I love you so much now.
Nilikuwa napenda mgongo kule kuinama inama kule. Nakuja dukani ninasimama. Raha kweli.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilitaka tuwe marafiki.
Yaani hilo limepita. Yaani kwangu ndo hofu, mimi na wewe tayari tushakuwa marafiki.
Sawa sawa. Kwa lishapita hilo.
Hilo limepita, mbona bila wasiwasi. Sasa na mimi nataka nikuulize jina.
Ehe.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mendes.
Mendes.
Kwenye jina hapo naomba kidogo usikaze sauti kama ulivyokikaza. Naomba unite. Sema Mendes.
Mendes.
Asante. Ushapata mtaji. Kazi unayo. Sasa free, naomba nikupe ngaa 2000.
Kwa hiyo free. Tuko ntebo mbele.
Nataka nikupe 2000 ukatumie.
Tashukuru kweli, lakini
Au nitakutumia. Simu yako, simu unayo?
simu ipo.
Nitakutumia pesa.
Nitashukuru kweli.
Ukiona naomba unite Mendes.
Yaani mimi leo huko mtaani watanielewa vizuri tu.
Lakini usilegeze sana kiuno.
Yaani nitajitamba huko ninapata boss Mendes huko.
Sawa sawa. Mwana haramu huyu hata ni uwa huyu. Wewe acha kuangalia angalia watu. Mamengwa.
Mimi mume wangu.
Nakuacha huko ndani mara moja kukuita hapa. Na dharura moja tu nitokea kutoka nyumbani huko kwetu Zanzibar.
Sababu gani hiyo mume wangu?
Mke wangu nitokea dharura nyumbani, atakikana mende Zanzibar mara moja. Familia inita, ila nakaa chini nafikiria vizuri sana. Ila wazo langu linaponijia nafikiria kwamba fursa ya kwenda mie uende wewe mke wangu, kwa sababu itikadi zetu sio Zanzibar. Kwanza kukuoa wewe nilifanya makosa, japo nilishakuoa tayari nikakuweka ndani, lakini makosa kwa sababu familia yangu kubwa sijajua, nilikurupuka tu nikakuoa.
Hiyo nalijua mume wangu, ni kweli.
Kwa hiyo hata wewe hapo huwa kuna riziki nyingine huwa wazikosa.
Ni kweli mume wangu.
Kwa sababu wakwezo wankumisi kuona kuna vimali mali pale, lazima naye kama upo tena upande kushoto kulia na hukosi riziki. Lakini sasa kama huko atakazipata.
Hamna.
Kwa hiyo mie nakaa nafikiria hivi, mke wangu hii safari uende wewe. Lakini sasa hapa naomba unisikilize vizuri. Mke wangu ukienda Zanzibar usirudi kwa miezi hii kwanza. Ukae huko huko kwanza ule bata tu na wakwezo. Na ukirudi sasa kuja hapa unitafute kwenye simu, mume wangu mie tayari nitaka nirudi tena. Usije tukakurupuka mke wangu ukajitoa nenda kwa mume wangu. Hapa kwako ndio, lakini usije tukakurupuka.
Ushasikia mke wangu?
Nimekusikia mume wangu, lakini sasa nitaenda lini? Siku gani ambayo ulopanga niende?
Siku nilopanga ni uende. Mimi nataka sasa saa ngapi? Sasa hivi boti kushaikosa. Asubuhi mapema uende.
Mume wangu ya asubuhi asubuhi kaona nikimbiza.
Sikukimbizi mke wangu, nataka uende asubuhi kwa sababu huwa hicha ya asubuhi kule boti saa 1 saa 2:30 kushafika basi.
Sawa, lakini nitaenda hiyo asubuhi.
Kwa kudeka taka kakone mpweo.
Haya bwana, nitaenda nikamwone mkwe wangu.
Huunguzi lakini maana harufu harufu. Hebu angalie.
Na sitakuwa na nguvu.
Lakini kupika nani mwa habari kwa kujifanyia mwajua kupika.
Kama nilivyokuambia, yani mimi pale kuna trouble. Mimi nimepata bosi anaitwa Mendez. Yani bosi huyo yuko vizuri kweli yani.
Sasa nifanyie basi mpango ili tuwe wote kule ndugu yangu.
Hilo lina shaka. Yani yule alikuwa anatoa pikipiki kwa vijana, matrekta kwa ajili ya vilimo, si unajua vijana?
Mimi najua.
Alafu sasa mwenyewe mimi. Yani mimi kama wakala na supply tu. Na supply tu. Ndio hilo ndo washaka.
Bwana mimi hata sasa hivi twende ndugu yangu.
Uko tayari?
Nina shida na kazi sana.
Sasa huo ukisikia mwanaume kazi kweli kazi. Tumeelewana?
Mimi nimekuelewa.
Bila kuchelewa. Twende.
Twende bwana ndugu yangu.
Usiwe na shaka. Yaani bosi wangu mimi hana matatizo yoyote. Njoo mwenyewe utafurahi.
Babu.
Yes bosi.
Salama salama eh?
Salama tu.
Mzima na hali hiyo?
Nashukuru Mungu.
Watokea wapi?
Kwenye mizunguko yangu tena, si unajua?
Huyu nani?
Njoo huyo mtu alikuwa anataka kazi.
Okay. Kazi haiweza huyu?
Wewe, mimi mwenyewe nimwangalia nimeona yuko vizuri bosi.
Kimuonekano hanipi?
Wewe mwenyewe utaona.
Kijana wewe nani?
Mimi ni naitwa Mgonela, ila shida yangu kuja hapa ndugu yangu kanileta kwa ajili ya kupata kazi hapa.
Nani?
Nina shida sana na kazi, tumeshalima sana vibarua ndugu yangu.
Asema ukweli, shida yangu mie ni pesa. Babu, shida hiyo ni pesa.
Kweli bosi.
Una shida na pesa. Kushapata pesa. Naomba okota bakule. Afanya vitu gani babu? Afanya vitu gani? Hebu babu.
Yes boss.
Muoneshe mfano tu. For example, muoneshe mfano.
Ngoja. Utakosa kazi siku nyingine, kuwa makini.
Asante, asante babu, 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 babu. Utaua, utaua.
Yes boss.
Asante babu. Asante. Asante sana. Basi, umeona mzee alifanya?
Nimemwona.
Umeona?
Nimemwona.
Ili unifurahishe. The big boss Mendez.
Sawa sawa.
Fanya kazi nikupe pesa. Nikupe pesa na hela juu.
Sawa.
Pesa zijua eh. Okota.
Usifanye makosa hapo.
Okota. Asante, asante, asante. Asante. Asante sana. Asante. Mambo kama hayo. Kakita, kakita, kakita. Asante. Asante sana. Babu, ubariki sana babu.
Yes boss. Asante kweli bosi.
Yuko vizuri?
Mimi yani nakuleta vitu vile ambavyo mwenyewe unafurahi.
Sawa sawa. Kijana, labda nikwambie kitu kimoja. Kijana, kazi kushapata. Babu, naomba nikupe 300,000 sasa hivi.
Yes bosi. Nashukuru kweli utakuwa ni yani leo.
Ukatumie.
Ndio.
Ukishatumia 300,000 na huyu utampa 200,000 kwa ajili ya ukachata shilingi fulani nyumbani, alafu utakuja kulalia hapa.
Ndio. Ndio.
Ushasikia?
Yaani bosi unguu ulikuwa wa kwako.
Eh? Ukisema mguu ulikuwa wangu akosea, mguu ni wako.
Kwa hiyo nguo kwangu. Tuseme wa kwangu. Ndio yale mambo nilokuwa kusema nikuletea mtu anataka kazi ndo huyo. Njoo wewe kusikia, huyu ndiyo bosi wanamuita Mendez. Njoo kutoa misaada huyu. Achague kilema, kipofu wala kiziwi. Yaani yeye mtu wa kutoa misaada tu.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo. Sasa ndugu yangu kushafika kwenye mipaka ambayo sio. Kwa hiyo wewe wategemea pale nyumbani kwangu mie huyu mimi nimpe kazi gani? Kwa mfano utakavyo wewe. Eh? Nimpe kazi gani? Wapi na wapi mimi na kazi kama hizi mie? We kazi zangu huzijui? Alafu na kuonaona saizi waniingia wanipanda kichwani na kuonaona. Mesa mambo kipumbavu. Nileta pumbavu. Mbona ndevu hana? Ndevu hana.
Wait, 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 wait.
Wait.
You are confusing me. Excuse me. Umenitia nini hapa? Ni nini inaendelea?
Confuse unamuita bosi confuse.
Ni nini inaendelea? Wewe umeniletea nini hapa?
Mimi nimekuletea kwa kazi.
Na sasa hii ni nini?
Sasa huyu ndo bosi mwa.
Mbona ananidharau hivyo? Wewe unanichukuliaje? Unanichukuliaje?
Na kuona hivyo.
Alafu
Alafu ndo nishakuona kuletea kwa bosi.
sasa ni ujinga gani anaongea?
Sasa ukiongea na
Ni nini huyu anaongea sana ni kama amemeza cassette?
we huyu bosi
Swali.
Bosi wa nini?
ulikitaka kazi we.
Boss kwenu si kwangu.
Nakwambia tena huyu samahani. Nakwambia mie sitaki mazoea na watoto wa kike kwa sababu mbona nileta mambo ya kipumbavu wewe? Kushachoka? Kama kushachoka si unaambia nitafute kijana mwingine.
Kwa hiyo nisema kuniambia mimi nimekwenda kushoto.
Siongelee kushoto, nachokwambia mie sitaki watu kama hawa. Wewe unani?
Ni ujinga. By the way, anaongea ujinga.
Washaswali.
Stop being stupid bana. What is going on?
Hakuna bosi nisichopishe wewe, mpumbavu tu wewe. Wewe ukhabisi mali tu, usiniingilie kwenye mambo yako.
Wewe ngoja.
Ngoja mie sikutaki.
Wewe ngoja. Ni nini uko nayo? Yenye misi unaniangalia hivi unanionaje?
Mie ni huyu ninamwambia kwa sababu mie sikufiche. Mie sitaki watu kama nyie. We huna ndevu.
Mimi nina nini? Nina nini?
Huna ndevu.
Sikia, you are the most stupid and annoying guy I've ever met in Tanzania. Sawa? And in fact, nyote mnakaa kuwa very stupid guys.
Na mimi sina shida na wewe. Waniletea huyu si Makonde yule. Yule ongea nini yule? Waona ndugu yangu ni kwa nguo. Wanivua nguo sasa unilete watu hata ndevu hawana. Nadhalilika mie. Boss Mendez wa katibu.
Basi bosi nendeze nitakuwa nimekosea mie. Maana leo nimeingia kushoto. Njoo kuna siku nyingine mbona tunakwenda vizuri tu.
Sasa sikiliza. Kwa sababu kushanivua nguo, nataka leo shuka langu liwe wewe, uje nyumbani uje ulale. Bila hivyo mimi hatakielewana. Manuka.
Njoo mie tena.
Mpumbavu tena sita tena usipokuja kwangu leo ukalala. Maana nataka kutia homa muda mwaka nzima wa homa tu huponi. Mpumbavu nazi. Ni kwetu wapi? Wanileta mpaka wa Kenya, wa Kenya. Wakanda. Nishakwambia.
Yaani yule tayari kashanisababishia matatizo.
Wanileta yule? Pilipili uso ya kwa sheni. Yaani wanileta mpaka wazungu, wanileta wa Kenya, wa Burundi na wa Uganda, wa Tanzania hunipi tena. Mtu ndevu hapa. Shwari. Habari yako kijana?
Parugwai.
Kwema.
Ya yu baba.
Samahani lakini naomba nikuulize kitu kimoja.
Sawa sawa.
Wewe hapo kabila njoo njoo njoo. Jambo.
Jambo.
Salama eh?
Salama.
Asante. Wewe kabila gani wewe?
Mi Mang'ati.
Mang'ati. Wadudu nye kwenye maisha yangu sijawahi kuwaona.
Kweli?
Hata siku moja.
Sawa sawa.
Najisikia faraja sana. Na huyu karibu sana kijana wangu.
Asante.
Huyu naye mwenzio eh? Mzuri sana. Wewe Mang'ati, kazi yenu nini?
Kufuga
Kufuga. Mwafuga nini?
ng'ombe.
Je, wewe kushawahi kufugwa?
Hapana.
Hapana eh? Leo nataka kufuge nyumbani. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Jamani, jamani. Sasa leo ningependa twende nyumbani kwangu leo.
Tunaenda tu.
Eh?
Kwenu wapi?
Ah, nyumbani ni hapo tunataka nikafurahi jamani, jamani. Asante basi. Kijana, acha nende naye tukafugane huko.
Hamna shida.
Hamna shida. Kesho ndakufuga eh?
Haya.
Asante. Twende twende. Twende hivi hivi. Ndio mambo. Lazima tufugane.
Bwana Tini Black.
Ndiyo mwenyekiti.
Hivi kuna ukweli wote kulingana na alosema mkeo?
Hayo maswala ambayo amesema mke wangu hayana ukweli wowote, ila ni lawama zake tu ambazo analaumu mimi.
Unasema lawama. Lawama kivipi? Ikiwa yeye anasema kwamba wewe unashindwa kutimiza yale ya msingi ambayo yanatakiwa. Unasema lawama.
Ah, mwenyekiti. Mambo tutakana tuyache. Umri wapotea. Habari zenyu?
Salama, kwema.
Ah, salama tu. Mwenyekiti, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama tu, habari yako eh?
Safi kabisa.
Asante.
Hebu njoo usaini hapa kwamba umekubaliana na haya utafanya kwa mkeo.
No. Kaka, naomba tupishe kidogo sisi tuendelee na mazungumzo yetu. Sawa? Tupishe kidogo.
Dadangu, tuheshimiane. Hunijui sikujui. Mimi ndo Mr. Mendes kama hunijui.
Wewe umenikuta hapa mimi.
Mimi sibishana naye bwana. Mimi nabishana na serikali, mpumbavu mkubwa. Mwenyekiti, endelea kazi hiyo, achana naye huyo. Mpumbavu nazi.
Mwenyekiti.
Shemeji, sikiliza. Tini Black.
Ndio mwenyekiti.
Wewe inapaswa ufanye yanayotakiwa kwa mkeo. Malalamiko anayosema kwamba jogoo hapandi mtungi, umtimizie haja zake muhimu za
Ha! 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 Mtu umesimama. Jogoo hapandi mtungi huyu?
Hapana mwenyekiti, hayo.
Tulia, tulia. Mwenyekiti huyu jogoo hapandi mtungi.
Subiri kwanza.
Jogoo hapandi mtungi mwenyekiti huyu.
Huyu ni mkewe.
Ni tuna mkewe.
Kwa hiyo mkewe amekuja hapa amelalamika.
Mimi watu kama sina hamu nao sana.
We kaka, kaka.
Mendes.
Kaka unasema nini?
Sina shida.
Hebu sikiza basi. Ndakutimua. Hebu njoo tu tulisaini. Naomba ufanye yale ambayo anatakiwa.
Sawa.
Mtimizie mkeo.
Sawa mwenyekiti.
Mwenyekiti kalamu haisimamishi. Mwenyekiti kalamu haisimamishi. Kalamu ilaze. Uandike walafu urembwe rembwe mwenyekiti.
Hebu Mendes sikilize. Mendes, unajua wewe mimi nakuheshimu sana.
Sana, sana.
Lakini heshima naona unataka kuivunja. Si ndio eh? Unataka kuivunja heshima. Nisikilizeni.
Ndio mwenyekiti.
Naomba muende.
Jamani mwenyekiti.
Nitawaita Alhamisi. Nimesema nendeni, nitawaita Alhamisi.
Mwenyekiti jamani, mbona unaweza kunisaidia mwenyekiti?
Sawa.
Naomba muende. Unaniharibia kikao bwana.
Wewe mwenyekiti watuharibia kikao bwana. Eti mwenyekiti wewe dada bwana atuharibia kikao bwana.
Nendeni. Alhamisi nitawaita.
Jamani mwenyekiti please.
Nitakuja. Ila naomba ufanye yale ambayo anatakiwa.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti, yote nitayatekeleza.
Mwacheni mwenzenu kanchoka na kazi. Si mwende sasa, msimshamba mwende.
Mwenyekiti please.
Mbona mwang'ang'ania?
Please mwenyekiti.
Nimekwambia nitakuiteni. Alafu Mendes. Mendes nisikilize. Mendes nisikilize.
Hai! Hai! Bwana Manyama. Pole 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 pole.
Acha mambo yako bwana. Kwa kukosa heshima bwana. Eh?
Manyama, kwani tatizo li wapi Manyama? Tatizo li wapi?
Sikiliza nikwambie. Mendes, mimi ndiye tunagombana kitu hiki kimoja. Kwanza wewe umeshindwa kujua thamani yangu kwa mimi mwenyekiti.
Mambo yasemaje lakini?
Mambo si mabaya. Ila kitu ambacho mimi mpaka dakika hii ninacho. Kile kitu cha jana. Wewe kuja kuharibu kikao cha watu, mimi swali limenikera. Sio siri.
Sasa bwana Manyama, ndio maana mimi nikasema kwanza kukukuta hapa ninafurahi sana kwa sababu mimi jana nilijua nilikosea. Kwa hiyo kukukuta sehemu kama hii kiupande fulani ninafarijika sana. Wanywa nini umo? Wanywa nini?
Bosi, unaona kunywa maziwa hapa bwana, mbona hivyo?
Manyama kunywa maziwa. Mie nipo nitalipa. We mama we. We mama we.
Mpe maziwa anywe huyu.
Mendezi.
Eh?
Mendezi tuheshimiane.
Manyama hapa tatabwa kati nipo baba. Mendezi nipo. Ah, mtile maziwa. Mtile maziwa. Mtu mzima ovyo mtile maziwa.
Hebu nisikilize. Unajua mimi mwenyekiti. Si unajua heshima yangu lakini. Eh?
Kwani shida iwa? Mimi nataka mambo yetu iende sawa. Sitaki ngombane mimi nawe. Na ndio maana nikakutafuta sehemu kama hii kukuona kwanza nafariji. Ushaona? Mtile hayo maziwa. Mlete na chupa. Ya shamba, mlete chupa. Mlete chupa. Ehe, asante sana. Wewe haya. Haya yote ni yako haya. Utakwenda na nyumbani Manyama. Kunywa maziwa Manyama. Kunywa maziwa.
Hebu sikiza bwana.
Ah, Manyama.
Hebu nisikilize. Uwe na heshima bwana. Unajua ni simu ya biashara za watu bwana.
Kwa hiyo
unashindwa kuheshimiana?
Manyama, Manyama.
Nisikilize.
Eh.
Tutakuja kukelana kitu kimoja Mendes.
Manyama, njoo nyumbani. Nakusubiri nyumbani Manyama. Manyama. Jisikie uhuru. Manyama, mimi nakupenda.
Mendes.
Eh?
Hebu na mwana niache.
Basi hayo. Hayo mazoka yapeleke kwenye familia. Nakusubiri. Mpangaji yenyewe mwanitia umuhuminye. Rango kijana wangu.
Naam.
Kwema lakini.
Namshukuru Mungu bwana.
Eh? Na kuita hapa. Kwanza wajua kama wadai wa kodi ya miezi 6? Wajua eh?
Najua.
Tuachane kwanza na mada hizo. Rango, ujue mie ni mtu mmoja ambaye napenda sana faraja wewe. Muda wote wa furahi. Na ndio maana sitaki hata tukwazane. Ushaona Rango eh? Sipendi tukwazane. Ushaona eh? Rango, katika wapangaji wote mimi nakupenda sana na nakukubali sana.
Nashukuru baba mwenye nyumba.
Washukuru eh?
Nashukuru sana.
Sasa Rango, kwa sasa hivi ninakaa ninafikiria vitu fulani hivi. Kushasikia? Ninafikiria vitu fulani vya kwamba kuhusu mambo ya kodi. Kuanzia sasa sitaki unilipe mie hela ya kodi.
Wewe mwenye nyumba, katika swala la kodi wewe niache kodi yako, nitakuwa nakupatia kama kawaida. Uwezo ukaniambia mimi unilipie kodi, mimi na ndugu na wewe. Mimi nitalipa kodi yangu. Labda kama una lingine endelea kuniambia.
Sasa Rango, tuachane na mada hizo Rango. Rango, mewa ni kwa hizi. Kunekea mpaka hirini masikioni Rango. Rango. Sasa Rango, kuna kitu kimoja au chengine. Rango, ujue mimi napenda uwe na faraja sana mimi. Uwe wafurahi kila muda, na ndio maana mimi napenda uwe karibu na mimi kila muda, lakini wewe wanikwepa kwepa, huwa wanikimbia wakaa mbali na mimi. Sipendi hata kidogo kaa mbali na mimi. Rango,
Mbona sikuelewi baba mwenye nyumba?
Hunielewi vipi?
Mawazo kunipa pasa papasa, unajua kama una sensa, unajua unavyonigusa gusa humu, unavyonigusa gusa humu. Yaani hapa tayari hata macho yeye sielewi, naona meza kulegea legea legea legea.
Sasa labda nikuulize kitu kimoja Rango. Wewe katika maisha hayo yani, ili uwe wafurahi kwenye akili, huwa wapenda uwe ufanywe kitu gani labda, au faraja huwa wapendelea vitu gani? Wanawake au watu gani upenda? Wapenda vitu gani?
Mimi kitu kikubwa ambacho nakipenda wanawake kwanza nomo.
Eh?
Ila kitu ambacho nachokipenda mimi, ukinifanyia mambo ya makaivanti kaivanti yale.
Sawa sawa.
Ay, madompo madompo.
Ndio.
Mimi nakwambia nikilala nimelala ndani hoi.
Kama hapo, mbona kipele?
Eh?
Mbona kipele hapo?
Eh?
Mbona kipele hapo? Mbona kipele hicho?
Eh.
Kigune.
Tayari.
Sasa Rango, wewe wapendelea mambo ya ulevi ulevi?
Ni kweli.
Ulevi ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo ukilewa tu roho yaridhika.
Mimi nikilewa?
Eh.
We hata uje ufanye chochote. Mimi hoi.
Kesho si weekend. Kesho nataka nkutoe, kesho nataka nkakuleweshe ulewe mpaka ukirudi hapa nyumbani nihakikishe uhai bin tabani watembelea hizi nyayo na magoti ulewe tilalila.
Na kuhusu kulewa ukianguka huko usijali, nitakubeba mie, nitakutia kwenye gari. Tena nitakutia siti ya nyuma huku au nitakutia siti ya mbele, kote huko gari nafasi kubwa ile. Alafu nikulete mpaka nyumbani. Ushaona? Mie kukulaza nitakulaza na mashuka nitakufunika. Kwa hiyo kesho utalala usijali.
Eh?
Ehe.
Naomba nikuulize kitu kimoja kwanza.
Ehe.
Kwani wewe katika hivi vyumba ulivyotupangisha humu wote, wewe una funguo za mtu kuingia ndani kwake?
Rango, funguo zote ninazo. Zote ninazo.
Nikilewa mimi sijiwezi. Wanaweza kaingia watu akaiba mule.
Usijali. Tu pamoja sana.
Basi mimi acha niende.
Nitashukuru.
Wewe niendelee kufanya viji usafi bwana.
Usiwaambie na hizo lakini.
Maana ulinishtua ulipoleta madokumenti leo, ngoja umeletea askari huko kwa ajili yake.
Lakini iwe siri.
Eh?
Iwe siri.
Si tena kwenye swala la kulewa.
Usiwaambie majirani wengine wataona choyo.
Ah.
Sitaki wajue.
Mimi napita bwana.
Asante, karibu.
Nyumba umeelewesha kikunya. Kuchimbundi.
Mbona leo nitia mashaka wewe leo?
Ah, kusema saka mwana nimea bwana, nimea bwana.
Wasiwasi wako wa nini wewe? Wewe wasiwasi wako.
Niko strong sasa nikusabuka wai.
Mimi nakulinda.
Sisi tunafika nyumbani wapi?
Ha?
Nyumbani wapi?
Nyumbani hukujui? Wewe nyumbani hukujui?
Sema sikujui nyumbani bwana.
Wewe nyumbani hukujui nyumbani? Twende nyumbani leo ukalale huko.
Ha?
Nataka twende nyumbani ukalale. Nataka leo uende ukalale nyumbani kwa sababu nilikuwa nikikulewesha makusudi kukutafutia dhamira mie mfanye kitakacho kwa sababu ukinikwepa sana nyama wewe.
Ah. Mbona unikamata kama hivyo baba kwenye nyumba bwana, niache bwana.
Wewe waogopa nini wakati mie nakulinda? Eh?
Usiniambie na unalinda wakati unasogelea kama hivi distance zero unajua.
Sasa ujue wewe ukinikwepa kwepa sana lakini leo nakupata bure.
Ha?
Nakutengezea mazingira makusudi nakupata bure.
Wewe
Unizungusha mpangaji wangu nikasema nitakupata lini, lakini leo nafanya dhamira zangu mpaka nishahakikisha nishakupata kwa sababu kunitia hasara zaidi ya shilingi 40,000.
ndo sheria ya mlevi mbwa. Mimi ni mlevi mbwa.
Kwa hiyo wewe ulevi mbwa wewe. Basi mie naitwa Mende Simbwa. Sasa tataka tushindane kati ya mlevi mbwa na Mende Simbwa. Sasa tumone mbwa na dogi nani mkali. Leo nataka ukalale kwangu leo. Leo huna hunikwepi kwa sababu huna pumzi hata ya kutembea.
Hebu nisikilize bwana. Wewe mimi nielekeze nyumbani huku ama huku mimi nikalale.
Wewe huna kwenu leo, enda lala na mie. Hebu twende tena usinichereshe muda na plani na mtu mwingine. Wewe kunikwepa kwepa leo mzamu.
Mbona
Twende mwana haramu wewe. Twende.
wapi?
Wewe si mlevi? Nataka nikutoe hizi pombe leo. Twende nikakutoe pombe. Mbavu mkubwa. Leo nataka faidi leo. Kwetu wapi kwani?
Misielewi. Wewe ndio utakuwa unipeleke nyumbani. Mende! Mende! Wewe ulichokifanya umefanikiwa, si ndio?
Kwani tatizo li wapi?
Usiniambie kuna shida gani wakati mimi mwili wangu sasa hivi unachonyota. Mwili umekufa ganzi upande mmoja.
Mjanja huliwa.
Eh?
Mjanja huliwa.
Oh, mimi umenila.
Sijasema ninakula.
Ah, wewe uliyofanya mazuri haya, angalia mimi bado nikoje, angalia ulivyonifanya nikoje mimi sasa hivi.
Sasa tatizo li hivi. Kwa sababu ni kama ulivyosema kama kazi zetu mimi naweza endana. Lakini sasa naona bora ni sasa mimi nikuoneshe kama kazi hizi kuna sometimes now kuna mitego atakana kama binadamu au fundi au mkuu au mwalimu mkubwa huo aiseti kwa ajili ya kupata namna. Wewe si mlevi mbwa. Kwa nini nakuonesha kama na mimi mende mbwa?
Sasa sikiliza, wewe usinitie aibu mimi mpaka sasa hivi sijui hata nguo zangu umevua muda gani. Sielewi ulipoziweka humo ndani, kanigee mimi nguo zangu niondoke.
Sema kuna kitu kimoja kinifurahisha sana. Wajituma sana. Na alafu kusunguo.
Nilikuwa na mazoea kukatia hapa. Na kati hapa ndo naingia kwangu, lakini nakatia kule mimi. Mende sijui umenifanya nini kwenye kiuno, mimi kiuno kina summarize vibaya mimi sio. Ah. No.
Na wewe ukimpata mpumbavu utalipiza kisasi ukimpata mpumbavu. Nenda ukawa hadi siesa. Tena iwe siri. Iwe siri.
Mambo vileja.
Ona mimi na mimi kwa na mimi katika mkumbo wale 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 kuona mimi tayari ndio na mimi tayari.
Kile wewe ukileja naomba tena fanya haraka nitoke hapa kabla babu hajaja. Huku kwako uenda wapi?
Nimesahau bwana.
Ndio maana najivunia mimi kazi naweza.
Hilo swala ni nzuri, lakini tatizo mwenyewe huwezi kujicontrol. Wewe kila siku unataka kwenda saluni. Pasipo wewe saluni wewe una maisha.
Mume wangu. Kwani saluni mimi natumia shilingi ngapi?
Kwa hiyo bila saluni wewe uishi.
Nywele zinakatika mume wangu sipoenda saluni. Wewe mwenyewe unajua. Toka umenioa nywele zangu zilikuwa ndefu lakini ziangalie sasa hivi. Na hiyo saluni kutwa mara moja. Na ndio maana nywele hazina matunzo vizuri. Kwa sababu siendi saluni kila siku mume wangu.
Mikono yangu inakata. Kwa hiyo saluni kule ndo mnakonyoosha eh? Afu mimi naona saluni sasa nifungulie huko ndani. Nitamleta ule kunyoosha je kunyoosha nani? Ala.
Oh, shemeji.
Bwana Mtenga.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu.
Asante nashukuru. Nashukuru. Bwana karibu bwana.
Asante.
Eh?
Asante sana.
Karibu bwana.
Karibu.
Aya, asante sana.
Wewe bwana nenda zako ndani bwana.
Karibu shemeji.
Asante.
Endeleeni.
Hilo swala lako hilo ngoja nilifikirie kwanza. Za utokako bwana Mtenga.
Bwana, uko nitokapo nashukuru Mungu.
Ndio.
Uko poa?
Ndio.
Sijui tu hapa nyinyi nyumbani.
Hapa kwetu alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Ndio.
Kila kitu kinaenda vizuri. Sawa.
Bwana, kabla yani baada ya salamu kuna jambo ambalo limenileta hapa. Na hususa kuja kupata taarifa yoyote ambayo wewe unaifahamu kuhusu huyu shemeji yangu ambaye ni rafiki yako wewe.
Hapo namzungumzia bwana Mendez.
Naam, bwana Mendez.
Ndio.
Kuna baadhi ya taarifa ambazo nimezipata mtaani. Kikweli mimi hajaniridhisha. Na kwa nini hajaniridhisha? Kwa sababu Mendez mimi ni shemeji yangu.
Ndio.
Na kamuoa dada yangu.
Sadaka.
Kwa pale napoona kuna mabadiliko yote kuhusu yeye, lazima mimi nitaumia kwa sababu akijidhalilisha yeye kamdhalilisha na dada yangu.
Sadaka.
Kwa maneno ambayo napata mtaani kwa upande wangu mimi sikuweza kuyaridhia. Kwa hiyo nikaona kwa nini niendelee kujiuliza maswali wakati mtu akunifikisha taarifa na nikaamini yupo. Nikajua wewe ndio utakanipatia mimi taarifa ambayo itakuwa imenyooka. Na ndio maana nikaona bora nije kwako ili kujidhihirisha zaidi kwamba je, hivi vitendo vinavyoendelea mtaani ni kweli?
Okay. Labda ulikuwa unataka taarifa gani bwana Mtenga?
Sawa. Taarifa ambayo nahitaji kwa kwako kunithibitishia kutokana na vitendo ambavyo vimefanya ndugu yako ambaye ni rafiki yako, namaanisha. Kwa sababu mtaani kuna tetesi ambazo si nzuri, na ukiangalia yule mimi ni dada yangu, sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo anapodhalilika bwana Mendez anadhalilika na dada yangu. Kwa upande wangu mimi sikufurahishwa na hili swala, na ndio maana nikaona bora moja kwa moja nije kwako wewe, wewe ndio utaniambia taarifa nzuri.
Mtenga, mababu zetu walishasema zamani kwamba ngoma ikivuma sana mwisho wake hupasuka.
Sahihi.
Na siku zote mficha maradhi mauti.
Umuomboa.
Sina haja ya kulificha hili. Ni kweli Mendez amekuwa na tabia chafu. Kama zilikuwa ni tetesi, sasa hivi si tetesi tena, na ni vitu ambavyo vinaendelea uhalisia. Mendez ni mtu amekuwa anapenda sana vijana wa kiume kuliko wasichana wa kike.
Eh?
Na si mara moja kumkanya, nikikutana naye namuelekeza, lakini ni sawa kumpigia mbuzi gitaa, haelewi.
Hebu yaani unamaanisha kwamba watoto wa kiume ndo anafanyaje?
Ndio Yes.
Analala nao.
Na hutumia pesa yake kama fimbo ya kuwachapia hao ambao wanawapata. Kwa sababu vijana sasa hivi wakitajiwa tu bwana nataka na unapewa 10,000 kutokana na shida zake, haoni hasara yeye kujirahisisha.
Sasa hapo ndo umenifungua. Kwa hiyo ina maana, na ndo maana akamsafirisha dada yangu akampeleka huko kwao Zanzibar, ukweni kwetu sisi, ili mradi yeye afanye uchafu wake.
Naam. Ndio.
Sasa ni sawa. Mimi ni swala nitalisimamia kidete. Nitahitaji msaada wako. Nitalifuatilia hatua kwa hatua. Naomba wewe msaada wangu. Na pia nachokitaka mimi zaidi nifundishe kwa yoyote ambaye mwenye tabia kama hii ya ndugu yangu, yani shemeji yangu bwana Mendez.
Mtenga, hivi ulishaona wapi mtu akadondosha mbuyu kwa panga?
Inawezekana. Hakuna kinachoshindikanika chini ya jua.
Mtenga, utaweza?
Anapojaliwa Mwenyezi Mungu na imani itaweza.
Unajua simizi kumdondosha tembo inakuwa ni kazi ngumu sana.
Inategemea. Wengi sana washakuta jembe dodo chini ya mkorosho.
Odi. Ndio nimekosea nyumba nini? Lakini nyumba ndo hii. Siwezi nikakosea. Odi. Wenyewe.
Karibu karibu.
Ndo yeye huyo. Habari yako?
Salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Ndio rafiki kitambo kweli nikupanda kufuatilia. Yaani kuna ajira ya kazi na bosi wangu mimi anatoa kazi. Ndio nikaona ngoja nifuate yule ndugu yangu. Sijui umenielewa.
Sawa. Bosi wako na watoto wa kufanya kazi.
Naam.
Kwa hiyo wewe umefahamu kwamba mimi sina kazi.
Yaani bosi wangu jinsi alivyo. Yaani kufika kitua mpaka kutoa mapikipiki kwa vijana, kupaka kufika hatua kutoa matrikilekta kwa vijana kwa ajili tu ya ajira. Nikaona siwezi kuwasahau yule ndugu yangu nilomuona juzi kwa sababu namuona napita pita tu. Ndio nikakuongea.
Okay, sawa. Sasa si swala baya, ni swala zuri sana. Unajua mtu akikutafutia kazi ni mtu mmoja muhimu sana katika maisha. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi, ila nataka kufahamu huyo mtu ambaye anaitoa hizo ajira anaitwa nani, anaishi wapi?
Nakuelewa vizuri tu. Yaani ulivyosema hivyo umenikonga moyo kweli yani. Yaani huyo mtu anaitwa Mendes. Yaani unataja kumada yani Mendes. Sijui umenielewa hapo.
Anaitwa Bwana Mende. Sasa nisikize kwa kitu kimoja. Sawa? Umepita pita, umehangaika hangaika. Lakini hapa mlofikia ni namba nyingine. Huyo mtu unamzungumzia wewe, mimi namjua vizuri sana kuliko unavyomfikiria.
Ina maana tayari ameshapita.
Tena naomba nisikilize. Hivyo unajua vizuri mimi. Yaani mambo yenu mnayoyafanya na hizi taarifa ninavyozisikia, yaani hapa mmechemka. Sasa ni hivi, nakugea onyo. Wewe na huyo mpumbavu mwenzio. Siku mkiniona mimi au siku utakaniona mimi, uwe mwanzo na mwisho kuniongelesha upumbavu wako. Tena nenda kamwambie na yeye umpe taarifa kwamba nimeenda kuingia mkenga ambaye umeshindikanika. Mwanzo na mwisho. Tena naomba utoke na usije ukanikuta siku moja njiani ukanisimamisha kuongea upuuzi wako. Naomba utoke.
Leo nimeingia choo cha kike.
Utanipa nini? Utanipa nini? Utanipa nini? Wewe utanipa nini? Wewe utanipa nini? Nitakupa nivumilie. Mbona kwa mbisa kati tushafika katika chumba?
Rango, Rango, Rango. Rango, wafanya vipi hivyo Rango?
Mimi namdai bwana huyu.
Wamdai? Wamdai nini?
Wewe unakudai nini?
50,000 brother, anadhalilisha kweli yani.
Sasa 50,000 ndo umdhalilishe mwenzio manjiani? 50,000. Hemu njoo kijana, njoo. Rango, Rango. Wadudu kama hawa hawataki kunyanyaswa. Kuchona hawa wadudu hawataki kupelekeshwa. We tatizo wewe wako shilingi ngapi?
Ngoja kwanza nikwambie, bwana wewe langu na muda mrefu, ana muda mrefu pesa yangu. Sasa mwenyewe leo nilikuwa nimeshajitolea, bora iwe tu hivi ndio nataka.
Isiwe. Huyu kashafika, huyu shanlipia usijali. Huyu 50,000 nitaitoa mie. Ushasikia? Tuenze tu ndani. Hey. Babu, babu.
Yes boss.
Kumbe upo?
Nipo boss.
Asante sana. Sasa babu, 50,000 ambayo nataka hiyo ambayo adaiwa huyu na kuomba nitakupa uje umpe bwana Rango 50,000.
Hiyo siri nitakupa mimi.
Na Rango 50,000 utachukua kwa nani? Kwa babu, ushasikia? Mwache. Twende ndani.
Wewe usiende bwana, wewe mimi baba mwenye nyumba yangu namfahamu vizuri atakachokufanya huyo wewe.
Kalale. Utampa 50,000 eh?
Haina shida boss, nitampatia.
Haya.
Hilo limeisha.
Yangu vitu vyepesi tu ndugu yangu.
Sasa hiyo 50,000 yangu unapata muda gani?
Umesikia? Yaani hiyo hela nitakupa mimi.
Wewe na umekaa una lolote hapa, umekaa kama beki tatu tu hapa, baba mimi nyumba yangu atakupa pesa. Nimepita nini na umekaa kama mlinzi tu hapo.
Mwenyekiti, habari za saizi?
Salama mama Kefi, habari?
Salama. Huu mguu mwenyekiti ulikuwa kwako. Yaani kuna kitu kinaniuma mwenyekiti, kinaniuma kuhusiana na mwanangu mwenyekiti. Yaani mwanangu anafanyiwa vitendo vya ajabu. Na nimejaribu kumuuliza, anasema kuna kijana anaitwa Mendes. Kila siku anarudi mara biskuti, mara pipi. Yaani vitu kila siku anaona vitu vya kula kula. Nikimuuliza sema akapewa na Mendes na anamfanyia vitendo vya ajabu.
Kweli mwenyekiti, kweli mwanangu anamfanyia vile kweli? Alafu mtoto wa kiume kweli mwenyekiti?
Mendez.
Mendez.
Nisikilize Mama Kevi. Wewe ni mwananchi wangu. Wewe ni raia wangu. Mendez ni mwananchi wangu. Haya yanayotokea, kwanza inatakiwa wewe ulifanyia uchunguzi. Ulifanyia uchunguzi, ukipata majibu yaliyokuwa sahihi, unakuja tunafanya jambo la msingi.
Mwenyekiti, mwanangu nimemuuliza tena, nimembana kweli kweli, nimemuuliza kanitajia Mendez ndio anayempa vihela, akimwona anamuita anampa vibiskuti afu anamfanyia vitu vibaya. Yaani inaniuma, yule ni mwanangu. Mwenyekiti, nimekuja kwako nataka unipe barua niende mbele.
Nisikilize Mama Kevi, kwa barua unaenda mbali. Hata swala mimi bado halijanifikia, sijalikaa kulifanyia maamuzi. Utake barua kweli? Wacha nimuite Mendez, nikae naye nimuoji. Nikisha muoji, nikiridhishwa, mimi nitakupa barua, utaenda mbele. Niamini.
Mwenyekiti, Na kuamini, yani mwenyekiti, ile kitendo kinaniuma yani kweli kweli, yani siku kama nitakuwa najisikiaje.
Niamini.
Naomba mwenyekiti ulifanyie kazi haraka iwezekanavyo.
Najua. Mimi napenda wananchi wangu muwe na amani. Mtu kama anasumbua unaniambia, mimi najua cha kufanya. Huyu Mendez mimi ni mtu wangu, kijana wangu, niko naye hapa. Wacha nimuulize. Na tukilipatia uhakika mimi nakupa barua.
Basi mwenyekiti, mimi nakuamini, naomba unifanyie huo mchakato.
Nashukuru sana. Asante.
Mwenyekiti, usisahau.
Wewe.
Habari yako mama.
Habari ya nini, wafanya vipi wewe? Eh? Watoka huko nyumbani waje bila kuaga simu, bila kutoa taarifa. Simu iwapi simu? Mbona kupiga ulikuwa hupatikani?
Mtandao unasumbua mume wangu.
Mtandao unasumbua vipi sasa, kilichokufanya urudi nini? Mbona hujatoa taarifa?
Lakini usikwambia mtandao unasumbua.
Hata kama wasumbua huwezi ukatoka ukaja. Kati nilikwambia mke wangu ukiondoka ukaenda nyumbani, siku ukirudi hapa Dar es Salaam utoe taarifa. Lakini mbona hujatoa taarifa? Kwa nini wajipangie utakavyo wewe? Kwa nini? Mbona una tabia mbaya mwanamke wewe?
Mume wangu nisamehe.
Ah. Shaniuzi bwana, huwezi ukakurupuka vitu vingine vyepesi tu. Watumia nguvu nyingi.
Sirudi tena.
Nitasamehe wangapi? Peponi nisamehe, motoni nisamehe, naye nikusamehe. Ah. Mtoke hapa, mtoke hapa. Kila siku heshima.
Yaani bosi, mimi hapa sina hata shida ya salamu. Bosi. Bosi.
Niambia ndugu yangu.
Mimi hapa sina shida ya salamu.
Kwani?
Yaani yule mtoto ambaye alikuwa ukimgwajua yule. Mambo tayari yashanuka.
Ah, yule mtoto eh? Yule mtoto kangwejuka eh?
Kavunjika mguu pale mazoezini.
Kwa hiyo huyo mtoto alivyo tume. Wana kijiji wajua kama kamvunjika mguu.
Wana kijiji wote wanajua. Ndio maana nikasema ngoja nikampe taarifa bosi na yeye ajue.
Ah, sasa huyu ndiye shemegio huyu.
Ah, shemeji.
Habari shemeji.
Salama tu, vipi hali?
Asijambo, karibu.
Nisha karibu tayari.
Haya, mkanzi atakuwa nani?
Yule mmoja mmoja yule kibonge yule, sijui unamuita nani vile.
Mwenye kitambi?
Yule mwenye kitambi.
Sawa sawa. Lakini mimi nahisi kama mkanzi mke wangu. Ndio hiyo. Mkanzi nahisi mimi huyo mtoto atakuwa kama si Ali Rajabu.
Kwa uhakika gani kama ndio?
Na uhakika huo tu.
Atakuwa ndo huyo.
Ndio eh? Basi sawa, hamna shida, ila sasa sikiliza. Wewe fuatilia vizuri hospitali ambayo atakayopelekwa yeye. Huyo mtoto kwenda tibiwa utakuja niambia vizuri tutaonana. Ushasikia?
Basi hakuna shida, ngoja mimi nianisha kupa taarifa.
Ili baadaye uje nipe na taarifa zaidi. Ushasikia?
Hakuna shida, hilo limefika.
Fuatilia vizuri.
Njoo mimi nangonjoloka hivyo.
Ah, wewe ngonjoloka.
Haya, nangonjoloka.
Ah. Mimi mwanangu mie, mipira hii bwana hii. Ah, kuna mtoto kasha katika mguu huko. Kanaumia mguu, kancheza mpira ukatika mguu, kankatwa mguu nga. Nga.
Mkati kangu. Kwa hiyo ataka peleke hospitali akatengezwe mguu.
Mtoto nani huyo?
Mtoto nani? Jirani tu soja tena majirani kiwa kuna eh. Mtoto hadi huyu.
Maana nimesikia mnavyoongea kwamba mtoto sio nani sijui.
Mtoto tu.
Haya, bwana.
Asante. Hape kwa kitu na nazi hapa. Hapa. Mke wangu hapa. Hapa hapa takifanyika kitu tena bwana. Wajua nataka nikwambie kitu kimoja. Naona wewe wanizungusha zungusha tu babu. Naambia ukweli.
Ule mzigo nilikuwa nimekuletea yule mtoto tayari kishanuka kwa mwenyekiti, unanuka hivi kila kona wewe.
Wanachanjia panda sijakuelewa mpaka kai. Wamaanisha nini? Naona nizungusha zungusha tu nkaka kichwa, nizungusha kakona.
Mambo yashaharibika, yamefika kwa mwenyekiti.
Sasa hiyo kunuka na kwa ubani.
Sio unakuwa ubani. Nielewe kitu kimoja. Unakumbuka yule mtoto nilipokuwa nimekuletea?
Wajuzi.
Wajuzi. Njoo balali kwa mwenyekiti. Watu wamekaa vibunge hivi.
We.
Wamejenga mafungu.
We. Wapata kusema kama yule mtoto siri inzibuka.
Njoo balaa hilo. Njoo kufika hapa kukupa ripoti.
Wewe kusikia wapi?
Kwa mwenyekiti huko.
Sasa kwa mwenyekiti ekwepo nani walikuwa wengi au kidogo?
Kulikuwa kuna watu kibao wamejenga mafungu hivi wamekaa. Kasema huyo atakuwa bosi wangu nenda hizo wanazungumza. Ndio maana mimi nikakimbia kuja kwa sababu yako wewe.
Sasa huu ushakuwa mtihani huu. Na wasema ataka ama washaswali misiri washaswali naiona sasa dunia yanikimbia. Sasa babu mimi ndo kila kitu. Wanisaidia vipi sasa?
Sikiliza. Hakuna kitu kingine zaidi ya kufanya hivi. Tulifanye hivi.
Pesa.
Ehe.
Pesa kitu kidogo tu kwenye matatizo. Wewe hapa kunambia hivi. Kama kisha kukabidhi pesa tu basi ukishaipeleka kule kesi ishamaliza.
Tunamaliza. Sisi tunacheza na midomo.
Basi sasa tusipoteze muda. Subiri mimi kuchukulia ngaba bahasha au wewe nenda afu nje kwa mzee Kasimu pale. Hapa kwenye kikuta kikubwa hapa nitakupa mzigo mpeleke.
Basi usichelewe. Mimi ndo nishamaliza hivyo.
Asa sawa, hamna shida.
Naondoka.
Ishakuwa nongwa hii. Hii ishakuwa nongwa. Nitakaachwa mimi serikali. Ushaona sasa? Hapa ndo hapo napokuambia. Sasa hapa nitaka nikukabidhi, lakini hala hala ndugu yangu nataka hii issue ipeleke. Nifanikiwe, nisharoa mie hapa, ni hoi bintabani, shadhalilishwa. Nitaonekana sifai mie hapa, hatimaye nitauliwa hapa. Naomba uifikishe. Issue imalize, nitadhalilika ndugu yangu, wewe ndo kila kitu.
Yaani imefika bila tabu, tusiweze kuchelewa.
Basi sasa mimi naona shanuka hapa. Ndugu yangu chini ya miguu.
Ile limefika mapema.
Wewe maliza.
Njoo mimi tutakutana baadaye.
Sasa.
Mbona unakuja huku tena unanifuata?
Aisha humiwa.
Habari yako mwenyekiti?
Safi, vipi bwana?
Salama. Nimeleta mzigo huu. Njoo kulitumwa na boss Mendez.
Mendez. Mwambie mambo yako sawa.
Basi hakuna shida, ngoja nikaendelee na mambo mengine.
Nashukuru sana.
Haya. Nikutakia siku njema.
Nashukuru sana bwana.
Haina shida.
Msalimie sana bwana.
Haya.
Haya.
Wewe unajiuliza maumizo gani ambayo unaona itakuwa.
Mendez leo hii sio kunifanyia mimi vitu vya ajabu kiasi hicho. Sasa angalia, natoka kabisa katika hali ya kuwa mwanaume. Mimi ni mwanaume kweli kwa sasa hivi? Nilikuwa nikivaa heleni, nilikuwa nikisuka. Wapi sasa hivi? Naonekana sawa sawa na hawa kina mama katika hichi kijiji. Kweli?
Kwani mbona unaongea kwa jazba sana? Na unatambua kabisa tuko barabarani. Mwisho wa siku utakuwa unajitia aibu tu. Kitu cha msingi ni kipi ambacho nataka mimi nikusaidie wewe?
Kwa Mendez ilikuwa ni swala moja tu, kwamba nahitaji nikutoe. Nikajua ni baba mwenye nyumba wangu. Sawa, hakuna shida. Kilichoenda kunitokea sawa sawa kanidhalilisha katika hichi kijiji. Hivi leo hii angalia wale waliofanywa wote na mimi nipo katika huo mkumbo.
Lakini wengi wenu mliingiwa na tamaa, na mimi pia mtambue sifurahishwi na vitendo vya Mendez anavyovifanya. Kwa hiyo swala hili ndani yake tutakiwa tukae chini tutafakari kiutu uzima, tujue tunalitatua vipi, na si kukaa tu bla bla kupiga kelele. End of the day wewe unajitia aibu. Mimi ni mtu na heshima zangu bwana.
Aha, kumbe na wewe uko pamoja na ndugu yako, si ndio? Kwa sababu ninachokuambia inaonekana wewe unamtetea yule bwana Mendez.
Bwana mdogo, hivi kidogo unakuwa unakosea. Na maana ukiniambia mimi niko pamoja na bwana Mendez, kwa hiyo mimi uniamini. Kwa hiyo tulikotoka kote kule unanipa kesi, kwa umenipa kwa maana gani ikiwa huna imani na mimi?
Basi iko hivi, sawa? Tufike wakati tujue kwamba kila mmoja ale 50 zake. Ndugu, sasa hivi nimehama kabisa katika nyumba ya Mendez kwa sababu gani? Naona aibu, napishana na mtu ni mume wangu.
Mimi naomba wewe msamehe. Mimi binafsi nitalishughulikia.
Kwa swala kama hili na wewe bora tuachane hapa hapa. Sasa mimi nimsamehe Mendez? Haya niliyoyapanga mimi yatakuwa tu, na mwisho wa Mendez ni aibu. Wewe tuendelee na safari.
Kwa hiyo ina maana kumbe hata mimi kuniambia kwa uniamini. Uniamini, una imani na mimi.
Nikuamini kwa kitu gani sasa?
Una imani na mimi.
Unamtetea ndugu yako?
Mimi namtetea kati na kueleza ufuate misingi.
Kwa hilo mimi siwezi kukuelewa bwana. Labda uzungumze vitu vingine kabisa.
Sio kufanyaje? Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ile pale sikushampelekea.
Yaani ule mzigo ule nilikuwa umenigaia ndio nimemfikishia mwenyekiti. Mwenyekiti kasema kesi hapa hakuna.
Na ulivyompelekea kafanya vipi kuhusu hii kesi?
Anasema yani vijana wangu msiwe na wasiwasi. Yani hii kesi kila kitu inakuwa kimya. Ndio kila mtu hakuna kujua.
Ila mimi naogopa kitu kimoja. Yule akaja akanigeukia. Kwa hiyo mimi nataka yani kifanyike kitu ambacho hichi kijijini kwetu, hii tuseme hichi kijiji chetu chote kizime ishu yangu isije ikavuja ikafika mbali, nitadhalilika.
Ili tumzime kabisa. Asizidi kuongeongea maneno. Inabidi unipatie mzigo mwingine. Umenielewa hapo?
Pesa yani ni sasa? Pesa yani?
Yale maneno mengine tunakuwa tunayakandamiza kupitia pesa. Wewe una pesa. Patie basi tupate kuondoka sasa hivi.
Tukituona hata kama unaonekana mimi nina pesa sana.
Hakuna mtu mwingine hapa.
Sasa we. Babu. Naona waniacha hata kwa sababu nishakupa pesa. Jamani, ili hichi kitu kikizima hichi, roho yangu isharidhika maana ni mtihani huu.
Yaani mimi nina shida na hela. Alafu leo hii nampelekea hela mwenzangu. Hela ya kwanza imepelekwa. Hii ya pili nayo nipeleke hela. Utakuwa uzembe, usiweze nikapeleka hela. Utakuwa usherati kabisa.
Lango, unajua ni mshikaji wangu. Na mara nyingi mimi ninaposikia skendo ambazo zinahusiana nawe lazima nifanye nini nikufuate nikwambie. Mimi nakuonea huruma. Unakaa unavimba, kumbe tayari bwana Mende ashakupitia mshikaji wangu.
Kwa mmekaa hapa mwanangu, mmeshindwa kuyafuatilia ya kwenu, mnaweza kufuatilia watu. Sasa labda mimi nikuchane kitu kimoja kwanza ambacho wewe ukijui. Huyo Mendez mimi kwangu kama anasoma. Alafu hakuna mtu yoyote wa kunisumbua katika kijiji mimi. Sijui unanielewa? Eti oh Mendez kakupitia. Mimi nakaa mwanangu najua naongea na mtu wa kiume kumbe naongea na Khadija Kopa. Si ndio?
Lango ipo hivi. Wewe sio Lango ambaye tulikuwa tumekuzoea hapa kijijini. Wewe ni mtu wa kusuka, mtu wa vipuri, wa kupendeza. Mwisho wa siku Mende kafanya nini kakupitia na hadi kodi kakulipia, umepiga bia za watu afu.
Sikiliza.
Ongea kitu cha uhakika nacho wewe kwenye kichwa chako babu. Wewe umekaa maskani hapa, hujaleta mambo ya hapa, kila mmoja anaongea kauli zake zilizomleta. Sasa mwanangu umekaa na shida una wewe mwanangu sikuelewi mwanangu. Mimi Mendes wa kunifanya vitu vya ajabu, mimi Mendes. Mendes anaweza kunifanya mimi wewe Mendes unamjua wewe? Eti wewe Mendes. Mimi mwenyewe long time hii ya michezo hiyo mimi mwenyewe kitambo naijua. Afu mwana itikadi za Mendes nani kwangu mimi? Afu naomba nikwambie kitu kimoja. Hivi jina la Mendes nitakuja kulifuta hapa.
Hatuwezi kulifuta kwa sababu huyu ndo mbabe wako. Unabisha nini wakati tayari ashakupitia?
Mimi sasa wewe kaaga hapo hapo, afu nakupa wiki moja tu.
Kwani si hatujui bwana?
Nakupa wiki moja. Mimi nitakuonyesha unamba wewe. Mwanangu unaongea ongea snitch.
Mimi najua tayari wewe ushapitiwa, ndio maana unakuwa mkali.
Unajua nini wewe?
Mimi nakwambia tayari watu washapita.
Ah? Sasa nakwambia nakupa wiki moja tu nitakuonyesha kama mimi nani.
Wewe si umelipiwa kodi kwa nani hajui mwanangu? Umeenda kakupa vitu, umepigwa alafu ndio sasa hivi unajifaa wewe mbishi unajifaa nini?
Subiri, wewe subiri.
Una cha kusubiri mwanangu, umepitiwa.
Oya Juksi. Juksi. Ah, unakaa ndani tu mchana wote mwanangu. Ah, njoo bwana.
Ah.
Haina mbele. Poa. Vipi naona siku hizi unakulala tuonekani.
Niache tu ndugu yangu.
Tatizo nini? Yaani siku hizi sikuoni mazoezi, sikuoni kijiweni, sikuoni popote. Yaani wewe mtu wa kulala na mawazo. Tu niambie kitu gani kinakusumbua Juksi?
Acha tu ndugu yangu. Unamjua yule bwana nani yule bwana langu? Yule jamaa mimi alikuwa anadai 50,000 yake bwana.
Aha.
Bwana yule jamaa alikuwa anadai 50,000 yule jamaa. 50,000 sasa kuna siku kanikuta maskani nini, kanichukua mwanangu kanipeleka mpaka kwake nyumbani na ndaye. Sasa sikuelewa nyumbani kwake kanipeleka naenda kufanya nini sikujua. Tunakaribia kufika nyumbani kwake pale mlangoni nini. Namuona kuna jamaa anatoka ndani kapa msuli na bagalashea. Akauliza kuna nini hapo bwana, mimi nikamuelezea kwamba jamaa anadai shilingi 50,000. Yule jamaa mimi alichoniambia bwana, tatizo hili mbona mimi kwangu dogo tu nitakulipia. Jamaa akalipa hela, akaniambia basi karibu ndani uje kunywa chai. Mimi naingia ndani kunywa chai mwanangu Naona mara kanishika bega, mara kanifanya nini? Sasa sikuelewa yani kilichotokea nini, mimi sikuelewa ndani. Mara shangaa tu nimetoka nipo nje nisielewi, nipo nje tu ghafla nimekaa nje nisielewi kilichotokea kitu gani mwanangu yani.
Bwana Juksi, huyo mzee unayemzungumzia anavaa misuri, mimi namjua, na ule bwana ni hatari sana hapa katika kijiji. Anaitwa Bwana Mendes. Bwana Mendes akikuchukua akikulipia 50,000 kama unadaiwa lazima akupitie Bwana Mendes.
Hasa unavyosema hivyo mimi kanipitia kivipi? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Sikilize Bwana Juksi, mimi cha kukushauri wewe nenda kwa mwenyekiti ukatoe hizi taarifa kama mie Bwana Mendes ashanipitia.
Mimi kwa mwenyekiti nitaenda sawa, nitaenda. Lakini hajanipitia.
Bwana Juksi, wewe ni kwenda kwa mwenyekiti tu ukamwambia kama Bwana Mendes mimi kanipitia.
Wa ndugu yangu wewe, naona unanivunja heshima sasa mwanangu.
Kama mimi naona kuvunja heshima fresh, lakini wewe nenda kwa mwenyekiti toa hizo taarifa.
Kwa mwanangu hebu tembea kwanza.
Ni fresh, mimi natembea zangu, lakini nikifika maskani ni mwaka kama Juksi kapitiwa na Bwana Mendes.
Wewe nini wewe?
Fresh tu.
Wewe vipi? Acha kufungua wewe.
Vipi? Mimi nimekaa unaangalia live bwana. Hii mwanangu ile nimetusua. Mdogo wake Diamond, mdogo wake Diamond, mdogo wake Diamond, mdogo wake Diamond.
Acha uongo.
Nikaingia mzigo wangu mpya huo. Akipita minyama tu. Anatingisha minyama.
Oh, nasikia eh. Mwanangu sikia nikwambie. Kama una mada nyingine bora uondoke. Maana hapo umeshatuona sikijweni wote kama watoto. Kila ukija unakuja na mada mpya. Mondi Mondi, wewe Mondi umjue wapi?
Ah. Kumbe hapa
Wewe kila siku unashika kijigoo tu mavi eleni. Afu unamjua Mondi, unamjua Mondi na kijigoo chako.
ndio kwa blaza vile. Vile ndio kwa blaza.
Oi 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 oi. Naona ile ile jamaa zangu. Ah. Eh, ndio kwa poteza. Ah, ya. Nasikia vitu vya ubunifu kule. Nasikia mzee Monde mzee.
Mimi nawapa mashahidi hao, mimi nawapa mashahidi hao. Kwamba juzi nimeenda kutia show ile ya minyama tu. Ah! Minyama. Nakuta sababu akaanza kushika mawe, mtu kashika chupa namna hii. Nikaona mama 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 nimeishia. Show imeishia hapo. Sasa kuna vitu ambavyo mimi kama mtoto wa kiume naelewa.
Ndio huyo huyo, maana huyo ndo anaonekana mtoto mwenzio huyo.
Sema nini?
Bora uzungumze wewe kwa sababu wewe kidogo mwanangu nakuelewa kuliko ile dogo wa mwisho kule na wewe mwingine bisho bisho.
Sasa nisikieni. Hapa kuna bwana mmoja katika kijiji anaitwa Bwana Mendez.
Oya oya.
Mzee Jux.
Masela. Wa
Angalia hapo kuna mambo ya kidada.
Huyu vipi mwanangu jamaa huyu?
Mchana na.
Ushaamua mtoto wa kiume asuki nywele, mtoto wa kiume avae rini. Yule katubwa huwa sijui anamaanisha nini. Tuendelee.
Anasuka mpaka nywele.
Story imeenda hivi.
Story gani?
Sasa yule bwana mmoja anaitwa Bwana Mendez. Yule Bwana Mendez nasikia anaweza kukuchukua ukienda zenu mfano Kantelo pale. Ukifika unaagiza, unaagiza, unakunywa, unajisikia. Kitendo cha kutoka hapo sasa moja kwa moja mpaka kwake. Fika kwake kinachofuata huko ndani. Niacheni tu. Sasa hapa mwenzetu hayo mambo nasikia kuna siku alinipa story, nimepita kwao pale tukaongea maili matatu, Bwana Jux. Ananiambia siku hizi, naambia Jux mbona huonekani siku hizi?
Wewe Jux gani unamtaja mbona sikuelewi?
Tulia, hebu tulia.
Samahani. Mimi naongea. Ongea mimi sielewi. Huyu Mendez ni nani kwanza hapo? Kitu kingine nataka kujua huyu Mendez ana sifa gani? Maana mimi namsikiaga tu juu Mendez, Mendez, Mendez.
Muulize. Muulize huyu, muulize huyu.
Anodi, mimi nakupa utandu na ukoko Bwana Mendez. Huyu Bwana Mendez huyu akikulipia, lazima akupitie. Vipi? Yaani huyo kivipi? Bwana Jux hapa na Bwana Jux hapa na mimi mnamuona huyu. Huyu bwana juzi nilienda home kwao pale katika maongezi ongezi na mzee Jux, mbona siku hizi maskani mji Jux hivi, anambia kuna siku nilikuwa nadaiwa na bwana mmoja anaitwa Bwana Lango. Akanipeleka kwake pale, kufika akatoka mzee mmoja ana barakatashia anavaa misuri. Ndio huyo Bwana Mendez. Umeona? Akanambia huyo bwana alinichukua ndani akanipa chai, sijui kananigusa gusa hivi, kutoka naona kiuno kinafanya nini? Kinaniuma. Akamwambia Bwana Jux tayari ushafanya nini? Ushapitiwa.
Ila Anodi, nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema hivi kwamba hauwezi kuwa mwanga bila wewe. Kwa nini?
Kuwa mwanga vile vile.
Kwa hiyo bwana anaongelea inawezekana naye ashafanyiwa.
Mimi labda naona mchizi atakuwa na nia nzuri. Labda twende moja kwa moja kwa yule bwana ambaye anahusika.
Muulizeni Bwana Jux.
Unajua Bwana Jux, wewe ni ndugu yetu. Ndio, unashaelewa. Afu hizi habari nahisi itakuwa sio nzuri kwa upande wako. Ushanielewa? Kwa hiyo bwana tuweke wapi? Huyu bwana Mendez wewe kakufanya nini?
Alifanya nini? Alifanya nini? Sisi tunamjua huyu jamaa kwamba akili zake hazipo vizuri. Hajapelekwa Milembe wanangu.
Pelekwa.
Tunabishana nini? Huyu kaongea na mimi lini? Mimi simuelewi anachoongea, simuelewi. Mimi nipitwa na mende wanangu, mimi mnanijua mwanangu, mimi nipitwa na mende kweli? Nya, msiza huyu chizi.
Sema Mimi ninavyoona hapo jambo litakuwa kweli kwa sababu gani?
Bwana Mendez.
Haiwezekani Jux unakuwa unapoambiwa mambo hayo unakuwa ni mtu wa hasira sana. Lazima hilo jambo litakuwa kweli.
Kwa hiyo mimi sisi nikabishana naye huyu akili hana. Mimi wewe nimeongea naye lini kuhusu bwana huyu?
Kweli ndugu yangu.
Kweli.
Bosi Mendez alikuwa na shida na wewe.
Babu unasemaje?
Ndio nilichokuambia kwamba kule bosi Mendez anakuita.
Babu sikiliza. Masuala ya Mendez usinitajie kabisa. Amini ninachokuambia usinitajie kabisa masuala ya Mendez kwa sababu Mendez alichonifanyia sio chema kwangu. Lakini wewe bado unang'ang'ania tu Mendez Mendez. Mendez leo amenifanyia mimi nimekuwa burda. Hakuna ninachokifanya kwa mke wangu, imekuwa kesi.
Ndio sikiliza kukwambia, unajua sisi wote vijana. Ndio kulimbali kulikana wewe kuongea kila muda tu. Sio kusikiliza vijana wengine wewe kulambila kulambila. Hizo habari za kulambila wewe uachane nazo.
Ulichonishawishi mwanzo hadi nimeingia sitotarajia tena kukurudia tena. Leo nimekuwa burda. Maona siwezi kufanya mahitaji ya mke wangu. Wewe bado unang'ang'ania Mendez Mendez. Kama Mendez unaona wewe anakupa faida, basi nenda wewe. Sio unaona la. Nenda wewe. Tena uache kabisa habari hizo.
Watu kweli wanajiona kama wamefeli. Mtu kifeli kwenye peni sio ndo kama umefeli maisha, kipaji tu kinakusaidia.
Kazi kazi. Mambo vipi?
Kama kawa.
Vipi ndugu yangu? Bana.
Kama hivyo tu.
Leo mwanangu, kwanza kabla ya kuongea chochote, sababu nimekuja nimepaga nini umeelewa?
Pamoja.
Kuna issue ambayo kuna mzee anataka akapigwe gypsum, apigwe na tiles. Sababu kwa hiyo kunifanya mimi niishi ni nani? Ni nyinyi. Yule mzee wa hapo bondeni. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sidhani kwamba tupoteze muda mwingi, inabidi hapa tutoke tu.
Kabisa.
Sikia mwanangu, upande wangu mimi kuna swala hoteli hizo usijali. Mzigo umetoka, kingi la mkoba kimetoka, 10% hiyo. Na kutia mzigo, show zinaendelea.
Okay.
Sijui mwenzangu.
Kuhusu mimi tutaishi babu, usiwaze sana wala.
Mnaweza kazi usije mkafika pale afu mkaanza kufanya majanga, mzee akaniona mimi snitch. Ila kabla kufika huko mwanangu, kulikuwa na nini? Mendez atapita mwanangu, kazi hamna. Afu mzee akaniona mimi
Sikia ndugu yangu, wafile wanu wasigale wanu. Kama walobaki watu na walobaki watu. Kazi inafanyika, usijali.
Unanisikia bwana mdogo eh? Maisha yanaenda na kubadilika. Lakini hapa mtaani kwetu kidogo siku hizi kumekuwa na vurugu tofauti. Jitahidi sana kuliepuka hili suala linaloitwa tamaa. Kuna huyu ndugu yangu bwana Mendez si mzuri kwenye maisha yake. Amekuwa akiharibu vijana ipasavyo.
Ni kweli brother. Hivi ninavyokuambia jana tu pale kijiweni tulikuwa tunazungumzia swala hilo kuhusiana na huyu bwana Mendez tabia zake, na inaonekana kuwa ni vijana wengi kawaharibu.
Ah. Yaani wewe umekaa bado unataka kuyafanya na haya kwa huyu? Wewe bado uliziki? Huyu bado mtoto mdogo. Kwa nini unataka kumfanyia mambo kama haya? Wewe nao unataka kwenda kijiweni ukakae katika mkumbo wale.
Kwani vipi brother?
Kwani vipi nini mimi nakutetea wewe? Wewe muangalie huyu alivyokuwa, angalia ndevu zake hizo na hicho kilemba jinsi zilivyofanana. Huyu mtu mbaya huyu.
Laiti kama ungekuja kwa utaratibu basi ungeuliza nini ambacho sisi tunakizungumzia.
Nakutetea unaniambia masuala kama hayo, niulize nini? Wewe humjui huyu? Huyu kabisa mkubwa huyu. Wamezoea huku kutufanyia vitu vibaya sisi. Sisi hatufanyiki vitu kama hivyo. Hizi ngozi ngumu. Unakubali vipi wewe?
Brother, kwani kuna shida yoyote hapa?
Hakuna shida yoyote. Unajua huyu bwana tayari ni miongoni mwa wale vijana ambao wanasema lipo linalomsibu huyu. Kwa hiyo mwache tu aongee, akimaliza basi atashika njia.
Usiniambie swala kama hilo. Wewe unayajua unayofanya. Mimi nakuonea huruma sana wewe kwa sababu wewe bado mtoto mdogo. Baba yako anapambana katika haya maisha kwa ajili ya kutoe. Wewe unaleta mambo ya kipumbavu kweli? Unamwelewa huyu? Mnasimama hapa, angalia unapojitia aibu. Anajulikana katika kijiji, anamsaidia ndugu yake huyu. Hebu acha mambo pita tuondoke. Basi baki na msimamo wako, ila nakwambia kitu kimoja. Yakija kukutokea na kutokea kijiweni, usije ukatuzungumzia mambo ya kipumbavu pumbavu. Nyinyi mnaleta mambo ya kijinga kila siku bwana. Watu wa Pemba, wa Pemba, wa Pemba na wa Pemba mmekuwa gumzo kiasi gani? Ni mapara nini? Wewe mtu atenda hasira kiasi hichi, unataka kumpitia na mtoto mdogo kama huyo? Mtoto mdogo kama huyo unataka kumpelekea wapi? Hata ni mambo yenu kijinga jinga bwana. Unataka kumpeleka wapi wewe bwana?
Wewe si ndio wale 001.
Utajua mwenyewe. Pumbavu mkubwa.
Yule ni mmoja kati ya wateja wa Mendez. Kwa hiyo kuna siku aliyewahi kuniletea shilingi yake. Sasa mimi ni mtu wake nini kwamba tunajua gani tupate kidhibiti cha kumkamata yule bwana Mendez. Sasa yule mimi najua dunia imeharibika sana. Na uharibifu wa dunia hii ni sisi wenyewe bwana Tini Black, asikudanganye mtu. Tumekuwa na vitendo viovu sana katika ulimwengu huu ambavyo vingine huwaga vinamchukiza Mungu. Hapendezewi navyo kabisa.
Kweli.
Bwana Tini Black, mimi nimekuwa ni mtu ambaye kila siku ya Mungu anapokea kesi lukuki ambazo naletewa kuhusiana na bwana Mendez. Mendez mimi ni rafiki yangu, lakini urafiki wetu sisi umekuwa sasa ni zaidi ya ndugu. Sijui nitambua vizuri hapa.
Sawa.
Ukitazama jana, juzi, leo, hakuna siku ambayo nakosa kupokea kesi juu ya matendo yake maovu ambayo anayatenda, kuwafanya vijana wa kiume kama wasichana wa kike kwa matumizi yake binafsi, kuwajistarehesha. Inanikera na inaniboa sana katika hapa mtaani. Mimi ni mtu na heshima yangu, najisikia aibu watu wanavyoniangalia. Tini Black, mimi nimekuja kwako kwa lengo la kwamba at least tupeane ushauri ni jinsi gani tunaweza tukatatua tatizo hili. Mimi nakuamini sana vilivyo ndani ya ulimwengu.
Hebu niambie, kuna njia yote tunaweza tukapita kulisolve hili?
Kukaa kimya kwangu bwana Nasi, ninafikiria hayo ambayo unayaongea. Kwangu mimi si mageni. Kwa maana vipi? Huyo Mendez ambao unamzungumzia hata mimi kwangu ni kikwazo. Kwa maana alishanipitia.
Aka?
Amekuwa kikwazo kwangu. Leo hii siwezi kufanya chochote kwa mke wangu. Nimekuwa burda. Hadi imekuwa kesi.
Sasa bwana Tini Black, kidogo hapo umenipa ukakasi wa moyo. Kwamba mimi najua mwanajeshi wangu ambaye nataka kupambana naye ni wewe. Wewe unaniambia tayari bwana Mendez ameshapita. Je, unahisi tunaweza kuingia vitani tukiwa tayari wewe ni mteja wake?
Hii vita ni kushirikiana kati yangu mimi na wewe. Tena nina hasira naye. Tulifuatilie hili kwenye ngazi ambazo zenye uhusika ili tuweze kumwaibisha yule bwana.
Mimi nadhani kama utakula kiapo tukasema tushirikiane bega kwa bega, unadhani tukianza kwa mwenyekiti kutakuwa kuna ubaya?
Swala mwenyekiti mimi sina imani naye.
Kwa nini?
Nikiwa na maana gani? Mimi swala langu kwa mke wangu kutokutimiza mahitaji, alienda kwa mwenyekiti. Kikao kilifanyika, lakini bwana Mendez alikuja na kikagairishwa. Sina imani naye na hisi wenda mwenyekiti na Mendez lao moja au huenda ni mteja wake.
Tukisema washirika wa jambo ile inaweza ikawezekana kidogo, kwa sababu Mendez namjua vizuri, hana anachokishinda. Na yule bwana kidogo amejaliwa nyama. Kwa hiyo kwa kupita pale sione kama ni mageni, lakini kama mwenyekiti unahisi anaweza ikawa naye ni mmoja ya memba wake, unaonaje tukaenda kwa afisa mtendaji?
Na hasira na yeye nani nitalisimamia swala letu hili moja.
Basi ni jambo zuri, lakini pia nikupe pole.
Sawa, kwa sababu imeshatokea. Kilichotokea kimepita, siwezi kurudia tena.
Waarabu wanasema fi'l al-madhi.
Sawa, haina
Kitendo kilichopita hakina hasara, au sio? Kwa hiyo tupeane pole na tunabidi sasa tushikamane.
Mwenyekiti Manyama, huyu mama nafikiri unafahamu.
Mama Kevin.
Huyu mama ameleta tatizo lake huu mwezi, na kama ameleta tatizo lake huu mwezi, mwenyekiti nahisi ulifuatilia.
Mama Kevi swala lake alikuja kuniambia kama wiki hivi sasa hivi.
Wiki?
Kama wiki mbili hivi naweza kusema.
Mwenyekiti, ili swala lina mwezi tangu nimekuambia.
Ndio maana na nikikuwa jambo.
Uyafahamu majukumu yako, na laiti kama ungekuwa unayafahamu basi ungelishughulikia hili swala la huyu mama. Mtoto wake amebakwa, lakini wewe kama mwenyekiti umekaa na kuliangalia. Limekufurahisha sana. Mama, ulipofika kwa mwenyekiti labda alikujibu nini?
Mimi mwenyekiti aliniambia nimwachie yeye, ataongea na Mendez na atalifanyia kazi, wao ataniletea majibu, lakini mpaka leo mtendaji, hili swala liko kimya. Sielewi kinachoendelea hapo katikati ni nini. Ila ninavyosikia mimi washapeana chochote kitu, na ndio maana alifuatilika nyamaza kimya, na ndio maana nimekuja kwako mimi unipe barua niende mbele. Mwanangu ndo anayeumia, mimi ndo mwenye uchungu na mwanangu mimi hapa na uchungu, yeye huyu uchungu hana, na ndio maana anafanya hivyo.
Mama Kevi, mimi nimepokea pesa kwa Mendez.
Wewe mwenyekiti unayaweka uhalifu ndani ya kitongoji. Leo watu wanabaka, kesho watu watakuja watavunja majumba ya watu, watakuwa majambazi kwa sababu ya kwako wewe mwenyekiti. Naelekea utakuwa hufai kuwa mwenyekiti wa jamii. Askari, chukua huyo mtu, peleka kituo cha polisi akatoe maelezo vizuri. Ataondoka na mama, wataenda kutoa maelezo polisi, mimi nitabaki na majukumu mengine.
Mtendaji, hayo wala si ya kufika huko.
Ngamo.
Lakini mtendaji,
Mtendaji, naomba tuende polisi tukamalizane huko huko, kwa sababu mwenyekiti swali na mwezi na ulifanyii kazi.
Hakuna mazungumzo Mheshimiwa, twende. Twende.
Twende.
Naomba usimame tuelekee katika sehemu.
Manyama.
Msinishike hivyo lakini
Kwa heshima yako
mwenyekiti.
Lakini mama Kevi haya mambo.
Twende bwana Manyama, twende.
Lakini hujatenda haki Sasa kuna haja gani ya kushikana?
bwana. Haina
Lakini mnatambua nafasi yangu.
Tunakuelewa mwenyekiti.
Nyinyi ni wagambo na nyinyi mko chini yangu. Siwezi
Tunakuelewa. Muda bwana.
Twende.
Bosi. Menendez. Wewe bosi. Mchezo bosi na wewe unalala sana. Nimekuletea chombo hiko.
Wasema vipi wewe?
Nimekuletea chombo.
Mimi sitaki chombo. Hivi wewe nikwambie wewe bwana mkubwa babu. Mimi wanionaje mimi?
Na kuona kama boss Mendez mtu mwenye pesa zake.
Mtu mwenye hela eh?
Ehe.
Kwa sababu umri wangu uchukua na miaka mingapi?
Hayo tena ametoka wapi?
Kwa sababu nina maana makubwa sana. Babu, wewe ni hao mendhalilike. Wewe wafanya vipi? Eh? Ni hao mewapemba wenzangu wanaone mpumbavu. Uarabuni huko anaona mesifai. Dar es Salaam ndhalilike. Ndio nataka Tanga nkadhalilike, Mombasa, Nairobi ndhalilike. Kwa ujinga wewe. Kila mtu anaone mpumbavu. Ndio utakavyo wewe. Wafanya vipi?
Kwani mimi nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya? Juzi nilikupa nini?
Wewe juzi umenipa hela nimpelekee mwenyekiti.
Wewe huna cha mwenyekiti wala mwenye meza. Pesa hujaipeleka, ninapigiwa simu mimi mwenyekiti. Pesa haijafika. Wewe ni hao memvuliwe nguo. Ni hao mvuliwe nguo. Eh? Wewe niambia mimi ni hao ndalilike ndio utakavyo. Sema kama nataka ndalilike. Ni hao memvuliwe nguo ndalilike. Watu wani mbaya ndivyo utakavyo. Eh? Wewe ndivyo utakavyo. Wewe ndio utakavyo ndalilike mimi. Tudhalilike si wewe. Wewe hapo babu.
Yaani hela zimefika, mwenyekiti mwenyewe tayari katoa meno.
Hajatoa meno, mbona kanipigia simu kama pesa hujampelekea?
Huyo analeta habari za kulambila huyo.
Kwa hiyo mimi waniramba.
Anakulambila.
Waniramba mimi wewe.
Anakulambila, anakulambila.
Mimi waniramba. Kulambila ndio vipi? Wewe usilete mambo ya kipumbavu. Sasa sikiliza. Mwenyekiti kanipigia simu tena kanisisitiza. Ndugu yangu mzigo haujafika, una mwezi, una sijui wiki mbili, sijui siku tatu. Anipigia nilalamikia, ananiambia. Kwa hiyo issue itavuja. Kwa hiyo mimi nivulie nguo mimi jamaa.
Yaani mimi nakuhakikishia tunaweza tukaenda kwa mwenyekiti. Yaani mimi pale hela nimempelekea.
Na hicho ndio ulichokiacha. Tuenda moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti.
Ondoa hofu.
Na ole wako nifike aseme mwenyekiti hujampa pesa. Ama ni zako ama ni zangu. Nataka kuja kutafuna. Usilete mambo ya kipumbavu kabisa. Twende kwa mwenyekiti. Kwa sababu kwanza ukaleta mambo ya kipumbavu, wewe ni hao ndalilike mimi ndio ni hayo.
Yaani mimi naenda kukuhakikishia huko huko.
Utakwenda hakikisha kweli. Wewe unataka mvuli nguo mimi.
Wewe itakuwaje?
Wewe twende.
Kwa kazi hamna.
Tutaongea baadaye na wewe tayari mambo yashanuka hapa.
Wewe kazi ya kuhusu nini? Mpumbavu mkubwa. Kazi ukiona jua Njoo chukue kazi ndani. Japo sikutaka nataka. Sijui mzigo na utaka pesa na. Twende. Alafu nakuona una wewe wafanya mambo ya kipumbavu. Twende. We. Nitakutia mkwaju wewe. Ni upumbavu basi. Mimi alafu sasa wanachanjia hapa. Huyu nani huyu?
Huyu kipindi kile kilitaka kazi.
Sasa mimi sitaki. Wewe wataka nini?
Wewe si uliniambia kuna kazi?
Mimi sitaki, mimi nina mambo yangu bwana. Nishahumiwa hapa. Mimi simtaki. Hebu zinganja wende.
Kwa hiyo kazi hamna tena.
Sikilize bosi, bora uende tu.
Mbona nizingua?
Wewe nenda tu bosi, kashasema nenda, wewe nenda tu. Bora uende.
We babu ataka ni usitwende huko. Alafu mbona twende kwa babu?
Lakini bosi nikiangalia saa hizi huko muda umekwenda.
Alafu mbona hii safari wewe naona waipinga pinga hutaki kwenda. Una nini wewe ndugu yangu?
Kwani bosi hutaki mambo mazuri? Saa hizi muda umeenda.
Na uende.
Sasa
Usinishawishi upumbavu, nataka twende huku tu kwenye swala lenye umuhimu.
Yaani
Usilete mambo ya kijinga, nataka mimi nifungwe.
Umeng'ang'ania kweli.
Kutamanisha tamanisha hizi. Pumbavu utakwenda huko.
Ndio. Ase wakubwa. Mheshimiwa.
Pisha nyingine.
Waheshimiwa. Hebu tukimbilieni kidogo. Ase. Samahani niweze. Sisi ni askari mgambo hapa kijijini.
Sawa sawa.
Tulikuwa tuna shida na wewe Mr. Mendes.
Ah, Mr. Mendes mie?
Ndio.
Ah, shida yenu.
Tumeagizwa kukamata na kufika katika kituo cha polisi.
Afande.
We Mr. Mendes.
Ah, sikiliza.
Mzee, we mzee, twende kituo cha polisi.
Ah, sikiliza afande. Ah, subiri.
Usinigomee. Wewe unanigomea mimi.
Ah, sikugomea.
Unataka nitumie mabavu?
Ah, kwa nini unipeleke?
Wewe.
Yaani mbona amekuwa mambo meusi?
Sikiliza, unatakiwa ufike kituo cha polisi.
Ah, sikiliza sasa.
Twende. Twende bwana.
Mimi huko sitaki nende.
Hakuna mzee. Wewe mzee. Wewe mzee wewe.
Mkuu, sitaki mimi mfike Mungenipata ule afande mdogo yule.
Wewe mzee wewe. Tunakuheshimu.
Mbali kusema
Wewe mzee. Wewe mzee.
Nimalizie
siwezi na kuwa
Nitakutumia mabavu mzee.
malizie huko.
mkimya, ila maumivu ninayo na kuwa mpole naweka heshima. Sio misipendi maumivu mwili mzima, moyo una ganzi na ukiwa siku nzima. Sio misipendi maumivu mwili mzima, moyo umekufa ganzi na kuwa mpole siku nzima. Hello, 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 hey. Hello, hello. Nimekumisi sana baby. Hello, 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 hey. Hello, hello. Nina moyo mie sijiwe.